So, talking about hii scene, mlikuwa wapi? Mlikuwa mmetoka wapi? Ilikuwa bash ama ilikuwa nini hiyo?
Ile ilikuwa after party. So ni vile tulitoka Kiambu Road tukakuja Ronga. Saa tukafika Ronga, kuna keja ya studio kwa huku, mi hufanya shughuli Ronga but siishi huku hivi, nilitoka kiasi. So huko ndio si nilikuwa, but haikuwa ikuwe hivyo. Ukiangalia hizo vida za kwanza uta notice hakukuwa na light. Mi itabidi tu nime explain tu fiti wa jamaa, msee ana akili na msee haezi tupa lawama aelewe. Hizo video za kwanza hazikuwa na light, inamaanisha nilikuwa narekodiwa kama sijui, but now tumetoka ulevi mazee, tuko tu like mawazo imechafuka venye nimenotice na record. Ah, nikasema tu ikuwe venye tu itakuwa tu, mi na mimi nikakubali, like nikamtrust juu hata simu ilikuwa yake, but the following day mi nilikuwa najua video zimefutwa. And that hapa tunaongelelea time yenye nilinyoaga for the first time, time nilishave for the first time.
Okay, talking about wewe kusema ulikuwa mlevi. So kweli mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa mbogi ya karibia mtu nane, but sasa unajua hiyo nyumba ukiangalia ni single room, haingetutoshea wote, so wengine walichukua maguest huku juu hawangeweza kutravel. Ni mabeshte tuna walikuwa walevi na pia mtu ako na msupa wake, unaona.